Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AKIS Online TV, kuelekea siku ya tarehe 31 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo kutakuwa na mashindano makubwa ya kuhifadhi Qur'an tukufu kwa wanawake ambayo yanaandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya usimamizi wa Sheikh Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuja hapa maeneo ya Kariakoo kuja kuzungumza na wadau wa hapa kuelekea siku hiyo wamejipangaje. Utakuwa nami Ami Shamte mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Assalamu alaikum. Wema kabisa.
Heri heri inshallah.
Naam, kwa majina naitwa Ami Shamte kutokea AKIS Online TV. Kuelekea siku ya tarehe 31 mwezi wa 8 kutakuwa na mashindano makubwa ya Qur'ani ya wanawake katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndugu yangu, nikianza na hapa, umejipangaje? Kwanza jitambulishe majina yako.
Kwa majina naitwa Ashraf Said Mpini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi mwenye Mama Samia alichotuandalia, kwa sababu haya mashindano tunaonaga tu kwa wanaume.
Ndio.
Tukiyaona kwa wanawake pia tutajifunza kitu.
Ndio.
Unaona? Na maana mama yani anapambania kuwawezesha wanawake wenzie wawe wanajitahidi kwenye Qur'ani inshallah.
Now brother, assalamu alaikum. Vipi hali yako?
Namshukuru Allah.
Majina naitwa Ami Shamte. Wewe majina yako?
Kwa majina mimi naitwa Joseph Mamba.
Naam, brother Joseph.
Ndio.
Kuelekea siku hiyo ya mashindano, wewe umejiandaaje?
Binafsi mimi nimejiandaa vizuri kwenda kushuhudia, kuangalia ndugu zetu akina dada, mama zetu, kwa kwenda kuangalia jinsi gani wamejiandaa na kujipanga kwa ajili ya kushindana masuala ya dini. So kila siku tu tumezoea kuangalia wanaume pia na swala la wanawake nao wanaweza pia. Hii ni mimi binafsi nimeipenda, napenda kushukuru Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili kwamba na pia na wanawake nao wanaweza na kuweza kutoa kipaumbele, na pia ni faida kubwa sana kwa nchi kama Tanzania kuwa ni shindano ambalo limekuwa ni la kwanza Afrika kwa wanawake, mashindano ya Qur'ani kufanyika nchini Tanzania. Binafsi mimi kama Mtanzania nafurahia sana. Pia napenda kumpongeza Rais Samia kwa hiki alichokiona, kukubali kwamba mashindano haya yanafanyikia hapa, itakuwa ni fursa nzuri kwa wanawake ambao wa Tanzania. Pia itakuwa ni fursa kwa hata kwa wafanyabiashara pia nao pia watakuwa wanajumuika maeneo yale kwa ajili ya kufanya biashara zao, wanasogea pale na itakuwa ni fursa nzuri sana. Kwa hiyo nipende tu kuwasihi wale ndugu zetu akina dada wa Tanzania watuwakilishe vizuri. Sisi hatujawahi kushindwa na sisi ni washindani. Kwa hiyo wajiandae vizuri, sisi kama kaka zao tupo nyuma yao, tuwasupport, tuhakikishe kwamba wanashinda. Tanzania bendera ipepee vizuri. Asante sana Mama Samia, tunakushukuru na tunakupenda rais wetu. Kazi iendelee.
Naam, mashallah, kazi iendelee na hakika wanawake mwaka huu wanaenda kufanya mabaraa makubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kaka, habari yako?
Salam.
Moja naitwa Ami Shamte, jina lako?
Naitwa Mabu Juma Chambuko.
Naam kaka, umejipangaje kuelekea siku hiyo ya mashindano?
Kiukweli napenda kuhudhuria, kutizama, kufuatilia nini kitaendelea.
Ndio.
Lakini pia ni mashindano haya yataleta chachu kwa wanawake kupenda kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kabisa.
Lakini vile vile italeta chachu kwa Watanzania wote, hasa wanawake kupenda kazi za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ni wasii wa Tanzania wote twende tukawape sapoti wa dada kwa kushuhudia, kuwashangilia na kuendelea kuwapa motisha. Mama Samia, kazi iendelee.
Kazi iendelee. Naam mtazamaji, bado nipo hapo maeneo ya Kariakoo, Dar es Salaam, ambapo nazungumza na wadau wa hapa kuelekea siku hiyo ya mashindano makubwa ya Qur'an tukufu kwa upande wa wanawake, wamejiandaaje na kuelekea siku hiyo wana lipi la kusema? Naam, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Salamu.
Naitwa Ami Shamte kutoka AKIS Online TV. Majina yako?
Kwa majina naitwa Alhaji Musa.
Naam. Naam, Sheikh Alhaji, kuelekea mashindano haya makubwa ya upande wa wanawake ambayo yatakafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, umejipangaje?
Kusema kweli tumejipanga vizuri, tunashukuru Mungu siku ambayo itafika sisi kama Mungu uhai na pumzi, inshallah tutafika hapo, tunaenda kuhudhuria.
Ni kwa mara ya kwanza nchi yetu inaandaa mashindano haya kwa upande wa wanawake. Wewe hili umelipokeaje?
Kwa hiyo imekuwa ni jambo zuri kwa sababu isiwe kwamba wao wakasema kwamba kwa nini kila siku ni wanaume tu, na wao pia wapewe fursa. Wapewe fursa na wao ili wasiwe wanyonge.
Shukrani kwa time yako. Naam mtazamaji, hakika mambo ni mazuri sana na wadau wanasema wao wapo tayari kwenda katika mashindano haya ya Qur'an tukufu siku ya tarehe 31 Mwezi huu wa 8 2024, na hapa bado niko Kariakoo maeneo ya gerezani, nazungumza na wadau wa hapa waniambie kuelekea siku hiyo wamejipangaje. Kaka, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam shehe.
Vipi hali yako?
Salama salama salama.
Naitwa Amishamtu kutokea AKIS Online TV. Umejipangaje kuelekea siku ya mashindano?
Nimejipanga. Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha usiku kwa salama. Tukishaona usiku kwa salama, tumejipanga vizuri, tunaenda kwa support kwa sababu mama zetu, dada zetu pia nao ni watu wanaoweza kuisoma hiyo dini
kabisa. Mgeni rasmi anategemewa kuwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Unalipi la kumwambia?
Cha kumwambia tu tunamshukuru mama, anapambana, jitahidi kwa kila sehemu na kutuweka wote tuwe wamoja, kwa sababu wote si binadamu Hamna kwamba huyu mwanaume, wanawake, kila mtu ana fursa yake na wenyewe kwamba uwezo wa kusoma wanao, inabidi waweze kuonyesha uwezo wao.
kabisa. Yanaenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambayo yameandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya usimamizi wa Sheikh Daktari Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, Sheikh Mkuu na Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo niko hapa Kariakoo nazungumza na wadau wa hapa kuelekea siku hiyo wamejipangaje. Kaka, asalamu alaikum.
Waalaikum salam, kaifa?
Alhamdulillah. Naam, naitwa Ameshamda kutokea AKIS Online TV. Kuelekea siku hiyo ya mashindano ya wanawake ya dunia kwa upande wa kina mama, umejipangaje?
Kwa mimi nimefurahi hiyo siku kuwepo na tutakuja kuangalia mama zetu jinsi walivyohifadhi Qur'ani. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atapojalia afya njema tutakuwepo pamoja. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asichoke kwa jambo hili So kila mwaka tu tunaona watoto wanafanya hivi, basi mwaka huu ni watu wazima, basi twende tukaangalie mama zetu kwa pamoja inshallah.
kabisa. Naam, mtazamaji wa AKIS Online TV, niko hapa Kariakoo gerezani, bado nazungumza na wadau wa hapa Kariakoo gerezani, nazungumza nao kuelekea siku hiyo ya mashindano, wamejipangaje
ili waweze kushindana tupate mshindi kutoka nchi yetu Kwa hayo machache, asante kiongozi.
kabisa. Haya. Naam, mtazamaji wa AKIS Online TV, bado niko hapa Kariakoo. Kama ulivyoweza kuwasikia wadau wa hapa gerezani wamesema kwamba wao wamejipanga vizuri, lakini pia si tu kujipanga, wanaombea dua dada zetu kutoka nchini kwetu waweze kufanya vizuri katika siku hiyo ya mashindano, lakini pia kutoa shukrani kubwa katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya usimamizi wa Sheikh Daktari Abubakar Zuberi bin Mbwana, Sheikh Mkuu na Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wote insha Allah tuweze kuwepo, kwani faida kubwa itapatikana. Nikiripoti kutoka hapa Kariakoo, Dar es Salaam, nyuma ya kamera ni Mohamed Kabeish, mimi ni Ami Shamte, asante.